Ulaya ni kati ya sehemu ambazo kuna ombaomba wengi na watu wengi ambao hawana makazi. Unaweza kuona na nitakuonyesha kwenye video hii. Unaona huyo dada yuko mbele yangu pale mkono wa kushoto. Huyo ni ombaomba na ni mtu ambaye hana makazi, wanaitwa homeless, na yuko katikati ya mji wa Reading. Hapa ni kwenye supermarket ya Tesco. Hii barabara inaitwa Oxford Road. Lakini nitakuonyesha mwingine yuko katikati pia City Center. Huyu siwezi kuonyesha kwa ukaribu kwa sababu akiniona lazima atanizingua na kunimind. Lakini unamuona yule ni homeless na pale ndipo ambako analala. Yaani hana pa kulala pengine zaidi ya pale. Lakini tu nikakuonyesha sehemu nyingine. Hii ni sehemu ambako ni mjini katikati ya duka la maarufu la Primark. Unaweza kuona hapa huwa ni mtu analala. Hii ni sehemu ambako homeless anakuja analala hapo fresh. Na huu ni msimu wa baridi kali. Hii ni time ya winter. Kwa kuna baridi kinoma, lakini haijalishi, jamaa wanakuja analala hapa. Unaweza kuona mwingine atakuwa sehemu mbele hapo kidogo, lakini hapa ndipo ambapo mkurungwa anakuja zake analala. Kwa maisha sio rahisi hata Ulaya. Twende nikuonyeshe kwingine. Hiki ni kitanda pia cha homeless mwingine, na rekodi kwa sababu wenyewe hawapo. Siwezi kurekodi wakiwepo kwa sababu inaweza kawa noma na balaa. Twende nikuonyeshe pia sehemu nyingine tena mbele, kitanda kingine. Unaona kule kwa mtu mwingine. Na hii ni nyuma tu ya Primark, ambako ni town kabisa, town kati Reading hapa England. Watu wanalala hivi. Kwa maisha ni tofauti na vile ambavyo watu wanafikiri kwamba kila kitu ni kirahisi. Kwa hiyo ni sehemu ambako homeless analala, na wanasema kwa hapa tu Reading zaidi ya watu 2000 wapo ni homeless ambao wanalala nje, na ni Ulaya, unajua ni dakika 30 tu kutoka London ambako ndio mji wa pili kwa gharama zaidi duniani. Kwa hiyo unaweza ukaona hii sehemu ilivyo na watu wanalala, na hii ni winter time, na hizi ni sehemu ambazo jamaa wanaona wanaweka maboksi yao na mablanketi yao wanalala, na wengi wao hawa wanakuwa ni mateja wengine nini, unaweza ukaona. Na saizi bado ni mida ya mapema, ni kama saa 12:30 hivi, lakini kutokana na winter ndio maana kumekuwa kiza. Na hapo hilo ndio duka la Primark ambako mimi niko nyuma, huku ni nyuma Primark, kwa mbele ni katikati kabisa kwenye kila kitu. Na unaweza ukaona saizi bado mabasi yanapita nini. Kwa jamaa huwa wanalala hapa katika maeneo kama haya. Ni maeneo ambayo washikaji wanakuja wanalala zao, na ni homeless, watu ambao hawana sehemu za kulala. Lakini tena nikakuonyeshe mwingine. Hapa ni maeneo ya Reading Station. Huwa analala mtu mwingine hapa, na hilo ni chimbo la homeless hapo, yani ni sehemu ya homeless kuja kulala. Kule mbele ni ndo station, mabasi yanapita hapo na watu wengine wengi wanapita, na kuna watu wengi wakipita saa hizi. Kwa mshikaji wanakuja analala hapa, na anarekodi kwa sababu niko mbali, siwezi kurekodi nikiwa karibu, wanaweza kaniletea noma. Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba maisha sio rahisi kama ambavyo watu wanafikiri. Homeless au watu ambao hawana makazi, omba omba, Ulaya wapo.